Unadhani zile sifa ambazo Yanga wanajipa ni wanajipa tu ama ni reality kweli kikosi chao ni bora sasa hivi kuliko cha kwenu?
Hawana sifa hiyo. Ubora wa klabu, nani anazungumza klabu hii bora? Waandishi. Kuna muda mwingine tu serious kidogo. Anayezungumza ubora wa klabu kwenye bara la Afrika ni nani? Na waliopewa dhamana kwenye bara la Afrika kwa maana ni CAF. Si ndio? Nendeni mkawaulize Simba na Yanga nani bora? Msizungumze tu. Kuna muda tusimame kwenye reality. Kuna muda tusaidie mpira. Hivi kwa kuingia robo finali mara moja akawe ubora kumpita mtu ambaye alicheza robo finali mara 4, mara 5. Brother, kwenye historia ya football kwenye bara la Afrika, Simba inaingia kwenye historia ni klabu ya 5 kwa kuingia kwenye mashindano ya CAF mara 5 mfululizo kucheza robo ya 5. Al Ahly, Esperance ya Tunisia, TP Mazembe, Mamelodi, Simba Sports. Sawa? Mnaipa ubora kwa mara moja? Mnatukosea. Na ndio maana tunajua kwa nini juzi mlijaa sana Afrika Kusini. Simba itabaki kwa klabu bora.
Okay. Sawa. Sasa hatimaye mmerudi. Kuna ligi zinaendelea hapa, especially CRDB Federation Cup na ligi kuu. Lakini pia kuna mchezo wa dabi ambao unakuja hapo mbele. Kwanza bado mna matumaini ya kuchukua ligi kuu bingwa?
Ligi ni marathon. Na ndio maana mpaka hivi sasa bodi ya ligi haijamtangaza bingwa katika Tanzania. Ishatangaza. Bingwa anapatikana kwa vitu hivi. Aidha ligi kwisha au kabla ya ligi kwisha mmoja akawa na pointi ambayo mwingine hawezi kufanyaje? Pointi za nani kwenye nchi ambazo haziwezi kufikiwa? Yupo? Nani pointi zake haziwezi kufikiwa? Ligi ni marathon. Tunaamini tunarudi kupambana kwenye ligi ili kuhakikisha tunafanya vizuri ili mwakani turudi tena Champion League kwenda kujiuliza kwa nini hatuendi nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tumerudi kwenye ligi, tutapambana kwenye jasho na damu ili kuhakikisha tunafanya vizuri. Malengo yetu, target yetu kuhakikisha tunakuwa mabingwa wa NBC. Inshallah. Kwa uwezo Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, malengo ya Simba yatakwenda kutimia mwaka huu.
Okay. Huku kwenye Federation vipi?
Tuko leo Kigoma dhidi ya Mashujaa. Tunapiga FA, CRDB Federation Cup, sio Azam tena. Inaitwa FA CRDB Federation Cup. Tunakwenda kupambana. Tunawaheshimu Mashujaa, timu nzuri, timu ya mpira wa miguu, tunaipa heshima yake, lakini Simba tunahitaji kwenda robo finali ya FA CRDB Federation Cup. Lengo na nia ya Simba kuona mataji yaliyokuwa mbele yetu yote tunachukua. Kwa lengo letu liko pale pale kuchukua CRDB. Lengo letu liko pale pale kuchukua NBC, na lengo letu limetimia, tumechukua ngao. Maana yake waandishi msijishaulishe. Timu moja Tanzania mwaka huu yenye taji moja tu ni Simba Sports. Nani anabisha? Ngao ya jamii tumechukua Tanga. Tuna mashindano matatu. Ngao ya jamii moja, CRDB Federation Cup sema mbili. Mbona mpigwa na kigamizo gaziko mwandishi? NBC tatu, si ndio? Taji la kwanza nani kachukua?
Simba.
Yambaki mataji mangapi? Inshallah tutachukua.
Lakini pia Simba imekuwa inaruhusu magoli na mfano mlipoteza pia na
Ni jambo la kitaaluma, tumwache Benchika ataendelea kufanya kazi yake, no comment. Ni jambo la kitaaluma, tumwachie Benchika atafanya kazi yake.
Like, haikuogopeshi?
Ni jambo la kitaaluma, tumwachie Benchika. Hali ya Simba kuruhusu magoli, naamini mwalimu atafanyaje? Kwa hiyo tumwachie atafanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi, tutapata majibu kwenye kiwanja cha mechi.
Una kipi cha kumwambia Hashim Ibwe pamoja na Azam, maana walikuwa wanawacheka sana nyinyi kwenda baada ya kutoka kwamba kama mmeenda kupoteza na nini?
Kwanza nimwapongeze Hashim Ibwe na nimpongeze sana kakaangu Zaka Zakazi. Walichofanya, wamepeleka ujumbe kwa baadhi ya mashabiki wa Simba kwamba football imeumbwa Tanzania imeletwa kwa ajili watu wataniane, maisha fanyeje? Yaende. Leo kama Azam Football Club hawakubaliani na matokeo ya Yanga, Azam Football Club kupitia msemaji wake hawakubaliani na goli la Yanga, wanasema sio goli. Wewe mwana Simba mwenye upinzani mkubwa na Dar es Salaam Young Africans unapata wapi ujasiri wa kusema lile goli? Kwa hiyo niwapongeze Hashim Ibwe, nimpongeze kakaangu Zaka Zakazi, amekwenda kutoa somo kwa baadhi ya mashabiki wa nini? Wa Simba, kwamba mpira wa Tanzania tuna mpira wa namna. Na hili sio Hashim Ibwe tu, hili sio za Zaka Zakazi tu, hili anakwenda kutufundisha sio wa Yanga. Simba inafungwa na Prison, sio wa Yanga amekaa na Lukanjoko hivi. Ni somo kwenda kwa mashabiki wa Simba.
Hivi hili swala la uzalendo pia lilikuwa linapromotiwa sana.
Hakuna uzalendo kwenye mpira, hususan kwenye Simba na Yanga. Katika watu waliopigiwa simu kwenda kutengeneza solidarity ni mimi, si ndio? Najua hilo. Mungu fundi siku ile nikapata na mitihani sikwenda, si ndio? Solidarity maana yake unakwenda kutengeneza nini? Uzalendo, si ndio? Kweli kwenye mpira uzalendo upo? Kuna timu mbili hapa zimesafiri, moja South Africa, moja uzalendo upo? Upo mwandishi?
Ndio tuambie sasa.
Ah! Mume chukua kila siku, wewe ndio uliuliza swali. Uzalendo upo? Timu mbili zilisafiri. Wewe mwandishi wa habari, kwanza nimekupongeza, umetoka Tabora umekuja kuonana na Kisugu katikati ya mji. Solidarity maana yake tukatengeneza uzalendo. Timu mbili zimesafiri kutoka Tanzania kwenda nchi. Uzalendo upo mwandishi? Upo? This is football. Tubaki kwenye mpira wetu, tutabaki uzalendo kwenye nchi yetu. Tutamuunga mkono mama yetu na tunampongeza kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyofanya. Jana nilikuwa namwangalia mkuu wa mkoa mpya ameteremka Arusha, si ndio? Lakini mmoja aliyezungumza amesema mama ametoa pesa zaidi ya bilioni 280 na ngapi? 86, unakwenda kutengenezwa uwanja wa nini? Wa kisasa. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi wa Tanzania wanakwenda kusupport. Tunamsupport rais wetu, tunasupport wizara, lakini uzalendo wa Simba na Yanga
Swala la kusafirisha watu bure kwenda kushabikia timu zao, wewe kwa upande wako unaizungumziaje? Maana Simba Ahmed Ally kwa kiposti anasema huyu amejisafirisha mwenyewe na vitu kama hivyo.
No comment. Tunazungumzia mechi za Simba za mbele dhidi ya mechi ya Mashujaa, dhidi ya mechi ya Yanga B, Singida Black Star. No comment.
Kweli?
Sasa no comment, no comment.
Sawa bana. Cha mwisho chochote cha kuambia mashabiki wa Simba, maana kuna kuwa kama kuna mgawanyiko kama ambavyo umesema, kuna wengine kama hawasupport na vitu kama hivyo.
Kwanza niwaambie mashabiki wa Simba, katika kipindi ambacho Simba tunapita majaribu, katika kipindi hiki, katika kipindi ambacho Simba tunapita katika kipindi kigumu ni kipindi hiki. Niwaombe sana wana Simba, busara na hekima sana inahitajika juu ya timu yetu. Wajaribu kukaa na kutafakari, wajaribu kukaa na kusikiliza baadhi ya vyombo vya habari kwenye nchi. Unaweza ukasema Simba ni timu ambayo ilitoka Kenya, Simba ambayo imetoka Burundi, kwa namna ambavyo baadhi ya waandishi wa habari wanavyozungumzia timu yetu. Langu mwisho kwao, wana Simba ndio watu wa kujenga Simba na wana Simba ndio watu wa kubomoa Simba. Wachague, waendelee kuibomoa Simba au waendelee kuijenga Simba. Tunaijenga kwa mkono wetu na tutakwenda kuibomoa kwa mkono wetu. Wachague, wako tayari kuibomoa Simba? Kama hawako tayari kuibomoa Simba, turudi kwenye slogan ya Simba, Simba nguvu. Asante sana.